Fanya, fanya, fanya kweli, fanya, usibaki nyuma we.
Matumizi sahihi ya vyoo. Tunapita kila mara, kila sehemu kuhakikisha kwamba kila mmoja ana choo, lakini sio choo tu, choo bora. Kwa hiyo kama tumeamua kuingia katika mashindano haya, tuhakikisha tuna nini? Tunahakikisha kila mmoja awe na choo bora. Na choo bora hakihitaji mambo mengi, hata zile rasilimali ambazo tuko nazo. Tuna makuti, tuna nyasi. Tuweze tukatengenezea kutengeneza nini? Choo bora. Choo bora kinatakiwa kiwe na ukuta, kinatakiwa kiwe na mlango, kinatakiwa kiwe na sakafu inayosafishika. Sakafu inayosafishika maana ni kuanzia cement kuendelea. Kwa hiyo kama una cement, una tiles, una hivyo. Sawa jamani? Kwa hiyo tuwe na sakafu inayosafishika. Lakini kuwe na maji ndani, kuwe na maji nje. Maji ndani maana yake mtu utakapojisaidia utajisafisha. Na huku nje ukitoka, kabla hujafanya chochote, kabla hujashika chochote, hakikisha umekutana na maji tiririka na sabuni. Ukishanawa mikono yako maji safi tiririka na sabuni, ndio hapo unakuwa umejihakikishia usafi wako. Kwa kwamba tumeambiwa kwamba mtu ni afya, it means kwamba kama huna afya maana yake wewe sio nini? Sio mtu.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.